Ndoela na mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari za magazetini asubuhi ya leo March 18 mwaka 2015. Leo ni siku ya Jumatano. Ninaanza na gazeti la Habari Leo ambalo habari yake kubwa ni kura ya maoni iko pale pale. Serikali yasema ni Aprili 30 kama ilivyopangwa, yasisitiza wananchi waamue wenyewe. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Nikusomee kwa muhtasari. Serikali imesema haiwezi kubadili msimamo wake kuhusu upigaji wa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa licha ya kuwepo maoni ya viongozi wa dini ambao wanataka jambo hilo lisitishwe. Kaimu kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Samuel Sitta alisema jana mjini Dodoma kuwa pamoja na kuwepo kwa tofauti kati ya jukwaa la Wakristo na kiongozi wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, msimamo wa serikali uko pale pale. Habari Leo pia linaandika wenye kesi za mauaji wajaza magereza. Habari hii inasema imeelezwa kuwa zaidi ya 90% ya wafungwa na mahabusu katika magereza ya mkoa wa Iringa ni wa kesi za mauaji, ambayo kauli hiyo ilitolewa na mkuu wa magereza katika mkoa huo, kamishna msaidizi wa jeshi hilo Isdori Mbuhe, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea miradi ya magereza katika mkoa huo. Na katika gazeti la Habari Leo kuna picha hapa ikimuonesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik akimtwisha ndoo ya maji mkazi wa Mongo la Ndege Martha Singano baada ya kuzindua mradi wa maji katika kisima katika mtaa huo ulioko ndani ya manispaa ya Ilala, ukiwa ni uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maji. Katika ukurasa wa pili habari hii inaelekea huko ikisema serikali yaongeza kasi upatikanaji wa maji. Habari nyingine ni katika ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo ambalo linaandika TRA yakamata bidhaa za magendo za mabilioni. Hii ni mamlaka ya mapato Tanzania TRA imekamata bidhaa za magendo zenye thamani ya shilingi milioni 228.4 ikiwa ni katika jitihada za kudhibiti uingizaji wa bidhaa kwa njia za magendo na biashara ya magendo nchini. NECTA yasogeza muda usajili wa watahiniwa. Hili ni Baraza la Mitihani la Taifa Tanzania NECTA limesogeza muda wa kusajili kwa watahiniwa wa kujitegemea kwa ajili ya mtihani wa kidato cha 4. Habari nyingine ni Jaji Mkuu wa Tanzania kuongoza uchunguzi Umoja wa Mataifa UN. Huyu ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Ban Ki-moon amemteua Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman kuongoza timu huru ya wataalamu kuchunguza kifo kilichotokana na ajali ya ndege cha aliyekuwa Katibu Mkuu wa UN Dag Hammarskjöld na ujumbe wake Septemba 18 mwaka 1961 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo sasa ni DRC. Hilo ni gazeti la Habari Leo na baadhi ya habari ambazo zimeandikwa. Mtanzania linaandika ufisadi CCM Chadema, ripoti ya CAG ya baini mazito, Jaji Mutungi ajipanga kuiweka hadharani. Pia kuna vichwa vidogo vya habari hapo vikionyesha kwa upande wa CCM CAG abaini shilingi bilioni 6.05 za matumizi na shilingi bilioni 7.09 fedha za madeni ambayo hayajatatuliwa hazikutolewa maelezo sahihi. Kuhusiana na umiliki wa mali, baadhi ya mali za CCM zilikosa uhalali wa kisheria wa umiliki wa ardhi, magari na uwekezaji umesajiliwa kwa majina ya watu binafsi. Kwa upande wa Chadema, hati yenye shaka. Chadema ina akaunti zaidi ya 200 katika benki mbalimbali nchini, lakini kiwango kilichopo kama salio ni shilingi milioni 22 milioni 224.8. Shaka nyingine ni magari 10 yalinunuliwa kwa shilingi milioni 559.03 bila kuhusisha kamati ndogo ya chama iliyohusika na zabuni, na shilingi milioni 27 na laki 5 zilitumika kununulia jenereta. Hii habari inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Pata nakala yako. Mwanafunzi UDSM aliyejirusha ghorofani asimulia. Huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Cecilia Mosha mwenye umri wa miaka 26 aliyejirusha kutoka ghorofa ya tatu hadi chini kutokana na hofu ya moto uliotokea katika hosteli ya Mabibo. Amevunjika mfupa wa bega na kuna picha yake hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine katika Mtanzania ni sita, mchakato wa katiba hautasitishwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Na habari nyingine ni serikali yatakiwa kusimamisha mashamba ya miwa, inaandika katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira lenyewe linaandika TRA yakamata bidhaa za magendo za bilioni 228 na pia linaandika viongozi wa Chadema waachiwa ni wanaodaiwa kumtesa mlinzi wa Dr. Slaa. Mahakamani ulinzi wa polisi waimarishwa vikali. Mnyika atuma salamu nzito kwa IGP Ernest Mangu. Na kuna picha hapa ikionyesha askari polisi wakiwa katika harakati za kuwatawanya wananchi katika barabara kuu ya Mbeya Tunduma baada ya wananchi hao kuandamana na kufunga barabara hiyo ili kushinikiza kuachiwa huru kwa diwani anayetuhumiwa kuhamasisha kuchukuliwa kwa kiwanja cha Chama cha Mapinduzi CCM kujengwa zahanati bila kufuata utaratibu na kisha kukamatwa na polisi. Hii ni jana huko Tunduma mkoani Mbeya. Ban Ki-moon amteua Jaji Chande kuongoza jopo. Hii tayari tumekwisha kuisoma. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Majira inaandikwa hakuna mashine ya kuiga kazi ya ini, na pia wagonjwa wa figo washauriwa waanzishe mfuko wa tiba, washauri waanzishiwe mfuko wa tiba. Hawa ni wagonjwa wa ini. Wanawake wahamasishwa kuwania uongozi Oktoba, linaandika gazeti la Majira. Na sasa ni gazeti la Uhuru ambalo linaandika Kinana awalipua viongozi Ukawa, awaonya uchu wa madaraka utawamaliza. Ngome ya Chadema Karatu ya garagazwa, na habari hii inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4. Pia JK, huyu ni Rais Jakaya Kikwete, asema tunaongeza kasi ya upatikanaji wa maji. Habari nyingine ni Kigogo awatawanya wananchi kwa risasi. Ni wapi huko? Utasoma katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Na katika kurasa za ndani, serikali yapewa ndege ya kisasa. Hii ni vita dhidi ya ujangili, ambapo wadau wa utalii na uhifadhi ndani na nje ya nchi wameendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya ujangili kwenye hifadhi za taifa na mapori ya akiba. Raia Mwema nalo linaandika Zitto bye bye Chadema, Halima Mdee amtetea. Ndivyo inavyoandika gazeti hili, na kuna picha hapa ikimwonyesha Zitto Zuberi Kabwe. Katika kurasa za ndani gazeti la Raia Mwema kuna makala mbalimbali ambazo zimeandikwa kuhusiana na viongozi mbalimbali, basi unaweza kusoma na